And of course the gentleman is in the building, John Paul Onyango, ambaye ni country manager wa East Africa Checkpoint Software. Tuko naye katika Bunge la Maisha asubuhi ya leo. Karibu sana Mr. John ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Karibu sana, good to see you sir.
Thank you.
Wacha kwanza tuanze na kile ambacho mnafanya kama East Africa Checkpoint Softwares. Yes, ni kazi gani ambayo mnafanya exactly?
So sisi ni tunafanya mambo ya cyber security.
Okay.
Mara nyingi unasikia watu wamekuwa hacked, mara kuna vitu kama ransomware. So hiyo ndio sana sisi tunafanya.
Okay.
Tunajaribu kuzuia watu kuwa hacked ama kupata hizo vitu kama ransomware, stuff like that, yeah.
Kuwa hacked. Okay. By ransomware unamaanisha nini? Unajua that is very technical na si ni watu wa mkono tu.
Ni kweli.
Ehe.
So ransomware saa zingine unapata huko na machine kama mostly laptops ama server.
Okay.
So mtu anaweza ku encrypt all the data ambayo iko kwenye hiyo server, and then wewe kama mwenye server huwezi access.
Okay.
So wakati hawezi access, mtu anakutumia message anakuambia nitumie hela fulani ndio niweze kudecrypt ili uweze kuzitumia.
Yeah.
So ni kama ameteka nyara ile data yako, huwezi itumia tena mpaka umtumie hela.
Okay.
Sasa na mara nyingi unaweza mtumia hela na hivyo hivyo asi decrypt, ama mradi ashaichukua ile data, huwezi jua ataiuza wapi. Maanake siku hizi data pia zinauzwa.
Okay.
Yeah. So tunazuia vitu kama hizo. Tuko na vitu kama firewalls. So maanake watu ni wengi, unasikia kuna ma cyber hackers. So saa zingine watajaribu kuona vile wanaweza ingia kwenye organization wapate data. So tunajaribu kuzuia hiyo ili wasiweze kupata hiyo data yako, maanake data is saizi imekuwa very very important.
Okay.
Yeah.
Kulikuwa na haya ya juzi ya jamaa ambao walihack, nasemekana walikuwa wametoka Sudan, sijui kama ni kweli walikuwa wametoka Sudan. Lakini tuliona na tulimsikia pia waziri wa ICT Eliud Owalo akisema kwamba ama akihakikishia Wakenya kwamba their data is safe. Hebu tu break it down kwanza, what happened exactly?
So kwanza nakubaliana na waziri, manake data haikuibiwa, the data was safe.
Okay. Aha. Okay.
Manake tukio ambalo lilifanyika ni kuwa ilikuwa kitu tunaita DDoS attack ama denial of service. So denial of service kwa mtu wa kawaida, kama kupatia mfano, ni mtu anajaribu kupiga simu yako, lakini anatumia simu nyingi, so ile simu yako anaifanya inakuwa busy, hakuna, so mtu mwingine hawezi kukupigia, unaona.
Okay. Aha.
So inamaanisha kuwa hiyo service, since mtu hawezi kukupigia, unakosa ile service, maanake simu iko busy saa zote. So hiyo ndio walikuwa wanafanya. So walikuwa wanatumia kama systems nyingi kujaribu ku overload ile pipe ndio watu wasiweze kupata ile service ya eCitizen. Lakini data yenyewe ya eCitizen iko safe.
Okay.
Yeah, ni ile service ndio ilikuwa iko disrupted.
Okay. Walikuwa wanajaribu kuingia lakini.
Kama walikuwa wanajaribu kuingia, maanake pia unajua saa zingine mtu anaweza anza na kama hiyo DDoS, alafu baadaye unapata kuwa kuna kitu nyingine anajaribu kufanya ili focus yako ameiweka kwa kitu kimoja, alafu anajaribu kufanya kitu nyingine nyuma ya hii kitu ambayo unaona.
Okay. Okay.
Lakini I think tuachie serikali, niko sure wanafanya investigations zao, watajua kama jamaa alijaribu kuingia au la.
Okay.
So kwa sasa hivi siwezi sema kama waliweza kuingia ama hawakuingia, lakini chenye tunajua ni kuwa so far data iko safe. Ni hiyo DDoS attack ndio ilifanyika, lakini pia I think wamerecover.
Okay.
Yeah.
Worst case scenario, wange manage kuingia. Ehe. Nini kingetokea?
Sasa hapo ingekuwa kizungumkuti kidogo, manake ile data unajua kwanza ni data ya Wakenya wote, na vile nimesema hapo mbeleni ni kuwa data saizi imekuwa ni kama the new oil.
Okay.
Kila mtu anataka data, manake nikiwa na data yako nitajua ni nini unapenda. So hata advertiser akija kwangu anajua zile vitu ambazo napenda na anaweza kutengeneza advert kulingana na zile vitu ambazo napenda. Ni kama saa zingine ukienda Facebook unapata huko Facebook, lakini kama wewe ni mtu ambao umezoea kwenda kutafuta tafuta magari online, saa zote sasa una scroll unapata tu ni magari tu ndio ziko hapo.
So kama data ingechukuliwa, then kusema kweli tungekuwa na shida. Manake maybe kitu cha kwanza wange encrypt ile data ya eCitizen, tuwe kama Wakenya tuwezi access. So inabidi maybe kuirebuild tena upya ndio tuweze kuitumia tena, ambao pengine ingebidi watu tena waende wakajisajili upya.
Okay. Umegusia kitu hapo na nataka pia utueleze kwa kina zaidi. Tunaweza kuwa tunaongea na my digital director hapa Frank Dida kuhusiana kwa mfano magari. Tunaongea tu, ni story tunapiga. The following minute ukiingia katika mtandao unaanza kuona sites za magari zimeanza kujitokeza.
So saizi kuna kitu inaitwa AI ama artificial intelligence.
Okay.
So hii artificial intelligence nina uhakika iko kila mahali, si kwa simu, si kwa everything, anything digital. So inaangalia vitu ambazo unapenda, vitu ambao unaongea sana. Maana unajua at the end of the day kila kitu ni biashara. So watu wengi wanatumia artificial intelligence kujua vitu unavyopenda ndio waweze kutengeneza, kama nilivyokuambia mbeleni, kutengeneza zile adverts ili uwe ile tu chenye unapenda. Maana anajua kama umeongea kuhusu magari, then definitely uko na hela ya kuspend kwa gari.
Okay.
So nikikutumia hii, hiyo ndio utanunua. So kuna hiyo artificial intelligence ambayo saizi ipo, na hapo mbele kidogo kwa tunasema kuwa unajua pengine mambo ya artificial intelligence ni mambo ya Ulaya, lakini iko hapa. Maana saizi tunajua the world is a village. Yeah. So ndio kwa sababu unaona saa zingine unaweza kuwa tu umeongea na mtu hujui kumekuaje, lakini all of a sudden ulichoongea ndio unakiona.
Ama umesearch tu gari hivi, baada ya hapo zinaanza kujitokeza pop-ups za magari tu.
Aha. Alafu unajua pia kwa kila website siku hizi unasikia kuwa kuna cookies.
Aha.
Zile cookies pia zinaangalia unavyo vitu ambazo unapenda, inaangalia ile character yako ukiwa pale kwenye internet iko vipi, ni nini unafata sana sana, na ndio inafanya kila kitu inakuwa vile.
Aha. Okay.
Wakati ukienda inasema, ah, huyu jamaa alitafuta gari fulani.
Inakuja. Aha.
Maana saa zingine unapata it's so personalized mpaka tuseme kama ulikuwa unatafuta Prado, unapata gari adverts zote ambazo zinakuja kwa watu wa magari, kutoka kwa watu wa magari ni maprado tu.
Ni Maprado, eh.
Wewe unashangaa mbona usiniletee Vitz? Lakini ni vile ukia pale kwenye website ulienda kwa Prado. So ile cookie ina capture ile data kulingana na zile search ambao umefanya.
Okay. Okay. Kando na hayo ni kabla tujazungumzia ama masuala ya Worldcoin, cryptocurrency na vitu kama hivyo. Kwa upande wa data yetu kama Wakenya, are we safe?
Kulingana na serikali we are safe.
Okay.
Na siwezi sema kuwa we are not safe, manake kwa kweli najua serikali imefanya vitu vingi and wameemploy several technologies to kuhakikisha kuwa ile data iko safe.
Okay.
Lakini kitu kingine pia naweza kuambia ni kuwa kama hizi cyber threats ama hackings attempts ziko nyingi.
Okay. Okay.
Hata saizi tunavyoongea kuna mtu anajaribu pengine hata kuhack Radio Maisha, huwezi jua. So hizi attempts ziko nyingi, whether zitapita ama zitapita hiyo ni kitu nyingine.
Okay.
Na saa zingine pia kusema kuwa ndio serikali inaweza kuwa imeweka mikakati kuhakikisha kuwa hazifaulu, lakini kila siku ziko nyingi. Alafu kuna kitu pia inaitwa dark web. Mtu anaweza enda dark web na kununua hizi tools za kuhack, inakuwa bei rahisi siku hizi. Unaona? So kwa sasa the fact that hii imepita tu juzi na hatujasikia kuwa data yetu iko huko nje, inamaanisha tuko safe. Tupatie serikali pia makofi, maana wametuweka vizuri.
Okay. Lakini hiyo ni kulingana na serikali. Kulingana na wewe?
I think there's still more that we can do.
Okay.
Yes.
Okay.
Bado kuna vitu mingi tunaweza fanya. Maanake pia sisi kama watu ambao tuko kwenye industry mpaka tusaidiane na serikali.
Okay.
Maanake I mean hizi hacking vile nimekuambia ni kila siku. I mean, sisi tulisikia hata kuna wakati Marekani walikuwa hacked wakati wa election. Sasa tukiangalia Marekani not developed sana.
Aha.
Lakini kama walikuwa hacked inamaanisha we are not special. But kila siku mpaka tuwe tunaweka mikakati kuizuia. Maanake huwezi sema kuwa leo niko sawa. Unaweza kuwa uko sawa leo, Alafu kesho hauko sawa.
Aha.
So haimaanishi kuwa umezembea, lakini inamaanisha kuwa you need to improve every day.
Okay.
Hiyo ndio nasema.
35 dakika zikiwa zimekatika, msikilizaji, baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi papa hapa ndani ya Maisha Asubuhi. Ndani ya studio zetu tuko naye Mr. John Paul Onyango ambaye ni country manager wa East Africa Checkpoint Software, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na mambo mengi tu ambayo yanajiri hivi sasa katika ulimwengu wa kidijitali. Mr. John, tuko na sheria ambayo inatulinda kuhusiana na mambo ya cyber security.
Ndio.
Unahisi ya kwamba iko sawa kabisa, inatekelezwa vilivyo?
Kutekelezwa ina saa zingine sheria ipo, lakini unajua uvunjaji wa sheria pia upo.
Aha. Mhm.
Na saa zingine watu husema mpaka ukamatwe ndio utajua kuwa kuna sheria.
Okay.
Lakini I think mbali na sheria inafaa tujiulize pia kama Wakenya, nitangoja sheria ndio nisivunje ama nitakaa kwenye ile sheria?
Okay.
Maanake sheria ni kutu guide kuwa hivi ndio vile vitu zinafaa kuwa, lakini watu wengi unapata wanaivunja.
Aha.
So hata sheria ukiangalia, like nimesema ni kuwa kila kitu mpaka iwe inaangaliwa, na unaona kuwa pengine sheria ya jana ilikuwa inasema hivi, maybe leo mambo yamebadilika, hii sheria tunaweza ibadilisha vipi?
Mhm.
So ndio wanasema sheria ipo, lakini bado kuna vitu kadhaa ambazo pengine hazijakuwa covered na hiyo sheria.
Okay. Okay.
Lakini I think so far si mbaya.
Mhm. Nafikiri Mr. John tumejaribu na utakuwa nagusia haswa katika tatizo moja ambalo lipo katika taifa letu ni mambo ya cyberbullying. Na jana tu kulikuwa na kesi moja, sitaki kuingilia katika hiyo kesi, lakini nafikiri huyo TikToker aliachiliwa na 50,000 kwa sababu alitukana mwenzake katika ukurasa wa Twitter na alikuwa ametoa maneno ambayo hatuwezi kuyatamka hapa. Mr. John, yes. Kwa upande wa cyberbullying.
Ni vile nimesema, hata unajua kuna sheria ambayo inatu guide kuhusu cyberbullying Kenya, lakini bado unapata inavunjwa.
Okay. Aha.
But I think end of the day tunafaa tujue kuwa ndio kuna cyber, tuko na access to digital content,
Mhm.
lakini muhimu pia, wajua heshima muhimu. The way unaona kuna sheria ni kwa sababu zingine watu waheshimiani.
Mm.
I think kama tunaweza weka heshima na tuelewe kuwa sisi ni watu tofauti tofauti, then pengine mambo kama haya tunaweza yazuia.
Mhm. Okay.
But I mean, cyberbullying huwezi zuia hata ukiwa na sheria.
Mm. Mhm. Huwezi izuia.
Mimi naweza kuangalia na sikupendi, niamue kukutusi, hujanifanyia lolote.
Mm. Mhm. Mm.
Unaona? Sasa inakuwa ngumu kidogo hata upande wa serikali
Okay. Na aha.
kuweza kuidhibiti. Maanake nikisema nakutukana utafanya nini?
Oh.
Eh?
Na labda hata ni fake account labda.
So, most times unapata ni fake accounts. Watu wanatengeneza accounts kila siku.
Mm. Mhm.
Lakini I think pia inafika mahali ambapo hata kwa hizi accounts zinaanza kuwa, I think kama ukitumia email fulani, then hata ukijaribu kutengeneza another account using the same email, unapata inakataliwa.
Mhm. Mm. Okay.
Yeah.
Okay.
But to be honest, ni ngumu. Ni changamoto ya, I believe hata kwa serikali kuweza kuistop.
Oh. Aha.
Maanake most time that's why unasikia kuwa kuna kesi. Unajua kukiwa na kesi inamaanisha ishafanyika.
Yeah.
Eh? Otherwise tungekuwa tunaweza tukifikiria tu kuwa unaenda kusema.
Tunakuzuia hapo hapo.
Ni kama leo nilikuwa nasikia mkiongea kuhusu watu ambao wanataka kujinyonga, wanafaa kushikwa.
Eh.
Utajuaje?
Hilo ndo swali kuu, yani utajuaje kwamba fulani anataka kujinyonga?
Utajuaje? Ndio kama cyberbullying, huwezi jua kuwa huyu jamaa anaenda kunitusi.
Ehe. Yeah. Okay.
Unapata mtu ashakutusi. Sasa ni either umsamehe ama umpeleke kotini.
Yeah. Kabisa.
Lakini vizuri ilikuwa kuna sheria ambayo inadhibiti hayo.
Inadhibiti haya maswala.
So kuna sheria inakuambia tafadhali matusi kwenye cyber si nzuri.
Alright. Aha.
So at least ukinitusi najua kuna mahali naweza enda.
Okay. Mr. John, nataka tuingilie the elephant in the room right now. Worldcoin, what is that, man?
Hata pia mimi naisikia. Naisikia hii Worldcoin, mara nasikia jamaa wanapata 7,000.
Ehe.
Lakini kitu tu mimi naweza waambia Wakenya, Hakuna vitu vya bure.
Mhm. Okay.
Mtu hawezi tu kutoka mahali tu anakupatia 7,000. Sijui mipango yao. So siwezi ingilia nikasema, oh, hawa watu wa Worldcoin hivi ndio vile mahali wanatupeleka ama nini, lakini ukifikiria tu pia kama mwanadamu tu wa kawaida, mtu tu atokee maisha haya magumu akuja kupatia 7,000 bure tu, lazima kuna kitu ana target.
Okay. Aha.
Eh? Unajua ukichukua iris, sana sana vitu za biometric, inamaanisha kuwa it can't get more personal than that. It's too personal. Umechukua jicho, maanake jicho hiyo wanasema hakuna vile unaweza ibadilisha.
Okay.
Yes, ni fingerprints watu wakawa wanasema unaenda unatoa hii ngozi ya juu alafu unafanya, lakini sasa jicho huwezi badilisha, kumaanisha we are selling our lives out there. Naweza sema for 7,000.
Hatujaelewa bado Mr. John. Tunauzaje maisha yetu kwa shilingi 7,000?
Manake unapeana kila kitu kuhusu maisha yako.
Okay.
Wakichukua ile iris, ni nini nyingine imebaki ambao hawana? Wanajua huyu hakuna mtu ambaye atakuwa na jicho kama lako. Kwa hivyo huyu ni wewe. Na vile nimekwambia mbeleni, siku hizi data inauzwa. So sisemi kuwa watu wa Worldcoin wanauza, sijui. Lakini inafaa tuchukue tahadhari.
Okay.
Manake tujue kwamba hawa watu wa Worldcoin hii data wanaipeleka wapi haswa. Na sana sana ikifika mahali ambapo mtu anakuambia na nikifanya scan then nakupatia hela, inamaanisha for sure kuna kitu ambao wana gain by kukusajili. Otherwise, kwa nini tumesajiliwa hapa, zinaitwaje hii kadi, kwa tunaambiwa hii huduma namba na nini, hatukuwa tunalipwa hapa.
Huduma namba.
Serikali ingekuwa inatulipa basi watu wangejitokeza wengi sana.
Kabisa.
Lakini so there's a reason why wameweka ile 7,000, because hao wanataka data. But that is my opinion. Hao wanataka data. So ni tuchukue tahadhari. Inafaa pengine tujiulize hii data nikisha scan inaenda wapi, inawekwa wapi?
Nimesema Mr. John utatupeleka polepole kama layman ndio tuweze kuelewa kile ambacho kinaendelea. So kumaanisha kwamba wakiscan jicho wamechukua information yote kukuhusu.
Manake wakiscan jicho, niko sure tu si kuscan tu jicho tu.
Okay.
Wakiscan jicho definitely mpaka kuna mahali utaregister useme jina nini, then ile jicho inakuwa attached to, maana ni kama biometric tu. Unaweka jina alafu hata ukienda kwa serikali unataka ID, unaweka jina, unaweka ma details zingine kama birth certificate na nini, then baadaye unakuwa scanned ile fingerprints ndio ijulikane kuwa huyu ni John Paul.
Hii information ambayo wako nayo ni information gani exactly?
Inaweza kuwa as simple as jina, inaweza kuwa as simple as mahali unatoka, inaweza kuwa as simple as vitu ambazo unapenda.
Okay.
Lakini unajua at the end of the day ni data wamepata.
Okay.
And it is attached to wewe ama it's attached to me.
Okay.
Na hapo ndio nasema inafaa tujitahadhari tu, tujue hii data inaenda wapi.
Kuna kitu ulikuwa umegusia pale awali na nikasema nitakuuliza at the right moment. Umesema data is the new oil. Expound tafadhali.
Unaona, kwa mfano vile umesema unaweza ongea na mtu huku nje kuhusu gari.
Yeah.
Na baadaye unapata kila advert zote zinakuja kwako za magari. So it means ina control even our advertisements. End of the day, unajua duniani kila mtu yuko kwa biashara. Na nikiwa na target, tuseme kama na target kuuza magari. Na niko na data tuseme ya Wakenya wale ambao tunajua huwa wananunua magari ama wamesearch. Inamaanisha kuwa saizi niko na watu kidogo wa kutarget.
Aha.
So I'm no longer going to broadcast my advertisements. It's targeted advertisements. Na hiyo inasaidia kama ni mfanyibiashara kujua hawa ndio watu fulani, na najua kuwa nikitarget watu kama 100, kwa hawa watu 100 pengine nitapata 50.
Na hii data si ati sa juu imetumika siku hiyo imeisha. Siku nyingine bado tunaishi, unapata kuwa kuna vitu ambazo unapenda, so huwa inauziwa watu sana sana wafanyabiashara ili wakutumia those personalized adverts ndio uweze kununua.
Okay.
So that's why nasema is the new, maanake if I have your data then I know everything that you like. Naweza kuwa hata najua unapenda madem aina gani. Pengine ukiwa pale kwa internet unatafuta maslay queen, naelewa.
Nakuletea tu, inakuwa rahisi.
So nikijua kuwa unapenda kwenda kujivinjari mahali fulani, au tu ndo nawaambia huyu jamaa. Alafu pia it goes beyond. Unaweza pata hapo hapo nitajua data kuhusu mahali unaishi. So kama kuna wahalifu naweza itumia, wanajua unaishi wapi, wanajua unapenda kwenda baa gani. So hata kama ni kukudhuru, mtu anajua jinsi ya kukupata. And that's why data is so important. And people are selling it. That's why unaona vitu kama hizo maransom. Watu wanataka tu ile data ndio waiuze. Maanake inafanya kazi yao inakuwa rahisi, either kukudhuru ama kukuuzia bidhaa.
Nilikuwa naambia watu watatu hapa studio wasiende, manake najua zile vitu ambavyo wanapenda kuangalia. Nilimwambia Frank Dida, producer Voke na my brother Sugar Boy. Nikamwambia hii ya Worldcoin hii msiende, manake hizo vitu ambavyo mnapenda kuangalia, alafu can imagine wako na hiyo data yako.
Sasa mbona hutaki tujue wanavyotaka kuangalia? Maybe nafaa waende ndio tujue.
Ai.
Maybe wakienda then tutajua, ndio si pia tuweze kuwa target vizuri.
Okay. So kando na hii method ambao watu wanatumia, so hii ni kwamba wataitumia mahali at some point.
Definitely.
Okay.
Definitely. Na hata kama manake nimesoma kidogo kuihusu. Wanasema kuwa ukishasajili kuna ni kama Bitcoin wanakupatia I think like 25.
Okay.
But then hii Bitcoin unaiuza to another party. Then it's this party ambayo inakupatia hela. Now kumaanisha hao wakishaipata they are sharing. Na wakiishare na huyu mtu mwingine huko ndo huyo mtu ndiye anakupatia 7,000. So huyu mtu ambaye ametuma hii hela, wewe hujui ataitumia kufanya nini.
Okay. Naona imekuwa complicated kidogo. Again nataka tu break down. Na good ya kwamba umeleta masuala ya Bitcoin, alafu kulikuwa na mambo ya sijui cryptocurrency. Hizi ni nini, Mr. John?
So Bitcoin I think wanaita digital currency.
Okay.
So sana sana ni njia ya watu kidijitali ambao unaweza nunua vitu. Naona na watu wengi wameanza kuikubali kama hela. So hiyo ndio Bitcoin.
Okay.
Na
Ni currency kabisa.
ni currency, ni digital currency. Lakini hauwezi ishika, so ni kitu uko nayo kwenye kompyuta kama kwenye wallet.
Okay.
Lakini naona watu wengi wanaikubali. Maana kuna watu wengine wanakuambia hata ukitaka kununua vitu fulani wewe nitumie Bitcoin kadhaa.
Okay.
Na over time ukiangalia kama Bitcoin value yake imepanda sana.
Aha.
So saa wengine kama Worldcoin unapata pia ni watu sasa wanaanza pia kuingia kwenye hiyo biashara. Na unajua the reason why unaona watu wanakimbia ni kwa sababu ya umaarufu wa Bitcoin. The fact that ilitoka value yake imepanda sana. Kila mtu anataka kuwa tajiri duniani. So kila mtu anaona kuwa anaweza anza na hii ambayo value yake iko chini, but then over time inapanda. So niko sure hiyo ndio maana unaona pia watu wanaikimbilia wakisikia kama Worldcoin, wanaona siku moja tena ni kujisajili ni bure, inamaanisha kuwa siku moja pia mimi naweza kuwa tajiri. But Bitcoin is just a digital currency.
Okay.
Yeah.
Na cryptocurrency pia ni the same.
Yeah. So Bitcoin is just one of the cryptocurrencies.
Okay.
Yes.
Okay. Okay. Bitcoin is one of the cryptocurrency ambao ni labda tutaiembrace baadaye baadaye as things go by.
Yes.
Ya kwamba tu.
Lakini mpaka tuelewe kuwa hakuna serikali ambayo unaona kama Kenya tuko na CBK ambao wanaangalia pesa ya Kenya inatumika vipi. Sasa Bitcoin nani anaigovern?
Okay.
Unaona ni watu tu, iko tu hapo nje. So siku moja utapata pengine value yake ni 50,000, siku moja unaweza pata value ni 2.
Itapata upate heart attack.
Okay. So kando na Bitcoin, cryptocurrency ingine?
So kuna Worldcoin, ziko nyingi.
Oh, kuna Okay. At a personal level, unaweza kuprotect vipi data yako?
So kuna mambo mengi. Nimesema kwanza kuwa mwangalifu, maanake hiyo ndio kitu cha kwanza. Alafu pili kuna technologies. So sana mimi huambia watu kama kwenye simu. Simu watu wengi hata antivirus hatuna. Kumaanisha mtu ni vizuri sana kuhack simu yako, atapata kila kitu. Kila kitu kukuhusu iko kwenye simu. So kwa nini tusianze na kujikinga kama kwa simu? Maanake simu iko na data. Tukienda kwenye organization unapata tayari wako na vitu kama firewall ambazo zinawakinga. Alafu pia passwords zetu ziko vipi? Watu wengi unapata tu wanaweka ile inaitwaje zile finger ya ile zigzag ile ndio.
Ile zigzag ile si.
Sasa mtu anaweza guess zigzag na kuna kila kitu. Lakini passwords pia mpaka tuangalie hiyo password yetu, mpaka uiweke complicated kidogo. Ndio watu wengi husema kwa wanaume password zetu ni complicated kwa sababu kina dada. Maanake hao wanapenda kuangalia masimu sana. Lakini on a personal level hata wewe mwenyewe unaweza weka password iwe ngumu kidogo, ndio at least huyu mtu ambaye anajaribu kuhack apate kazi ya kuifungua, isiwe rahisi.
Isikuwe rahisi rahisi tu.
Then now mbali na unaanza na password, then now unaenda into technology, unaangalia niko na nini nyingine ambayo inaweza nizuia. Maana kuna watu ambao hizo password pia wanaweza zi hack, si ndio? So unaangalia kuna kwa technology kuna kitu inaitwa kwa Kiingereza inaitwa phishing. Ama wewe unafungua app unafikiri hiyo app ndio yenyewe, kumbe sio. Lakini pale unajipata unaweka details. So technology inaweza kukusaidia. So ukiweka app ambayo sio, unapata kwenye background hiyo technology inaiscan.
Okay.
Na kama ikipata kuwa hiyo app si legitimate, then inayafanya hauwezi weka password. So kuna njia nyingi za kujikinga, lakini kuna organization ambao ndio nimesema kama vitu kama firewall, antivirus na nini. Alafu pia as a personal level, kwanza anza na password. Alafu pia tuweke some technology ya kutusaidia. Manake siku hizi kuna mobile banking, kila kitu iko kwenye simu. Na the moment mtu ashaipata, kesho unapata pesa yako imeenda, unaanza kusema oh, benki imekuibia, wakati ni wewe mwenyewe tu, pengine ilikuwa tu fake app ambayo ulidownload.
Hey, Mr. John unatutishia bana.
Ah, sikuwatishia, ni ukweli. Ndio ukweli wa mambo. Si unajua afadhali niwaambie saizi kuliko kesho uje unalia. Unasema ah, sikusikia ile siku. Sasa ndio mimi nishakwambia, sikukutishia.
Ni kukuambia tu ukweli wa mambo.
Ni kuambia ukweli. Unajua ukweli inachoma, lakini ndio ukweli.
Na Mr. John, tunajua kwamba teknolojia ni kitu ambacho inazidi kubadilika au inazidi kuadvance kila siku. In the next few years tutakuwa wapi, Mr. John?
Hiyo I think ni tungoje tuone. Manake unajua a few years ago kuna watu walikuwa wanauza kamera. Na akasema bana, mimi nitazidi kuuza kamera yangu, manake mtu mpaka aende a print, awe na picha, awe ameweka kwenye ukuta. Siku hizi hakuna hata mtu anaweka picha kwa ukuta, watu wanashare. Wakati huo mtu angeambiwa kuwa unajua hii kitu kuna time tutakuwa tu tunafanya sharing, hakuna mwenye angekubali. But chenye najua kuwa technology ina advanced, lakini uzuri ni kuwa sisi pia kama watu kwenye industry kama Checkpoint, sisi pia tuna advance na hiyo technology.
Okay.
Maanake tunajua kuwa kila siku hawa cyber threat actors wanakuwa ni watu ambao au pia wana advanced. Wakijaribu kitu leo hataijaribu kesho, watajaribu kitu nyingine. So mpaka uwe na kitu ambayo pia inaenda na teknolojia, ina advanced as technology advances. So most times unapata kuwa sisi ili kuweza kukinga au kuingia kwenye kama organizations, saa zingine we go beyond mambo ya signatures. Maana saa zingine unajua kama antivirus mtu atakwambia ina scan based on signature ndio ijue kuwa hii kitu ni mbaya ama si mbaya. Lakini sasa sisi tunaendelea mpaka tunafika mahali ambapo inaangalia behavior ya Kitu ambayo inafanyika. So ikiona kama hii behavior yake haiko normal, inaweza kuwa ni Word file, lakini Word file ambayo umetumiwa ikifunguliwa inataka kwenda kwa vitu kama kwa registry ama inataka kuangalia control panel. So unajua vitu kama hizo inakuambia kuwa hii si Word file ya kawaida. So sisi as technology na advance, sisi pia tuna advance na njia yetu ya kujaribu kushika hawa watu ambao ni wahalifu.
Na technology. Okay. Msikilizaji, tuko naye Mr. John hapa, naona muda unanipatia kisogo. Tuko naye Mr. John Paul Onyango ambaye ndo country manager wa East Africa Checkpoint Softwares, tukiwa tunazungumzia tu kuhusiana na maswala ya teknolojia na kidijitali. Kuna swali moja hapa, nafikiri tutamaliza na hili. Anauliza Mr. John, nauliza kama hii biz, nafikiri ni hiyo ya Worldcoin, inafanywa na Worldcoin na iko Kenya peke yake au iko katika mataifa mengine?
Wanasema iko mataifa I think kama 34 saizi.
Okay. Na huko pia wameenda wakascan macho ya watu.
Wanascan.
Oh.
Na kila mtu anadungwa 7,000 yake.
Anadungwa 7,000 yake.
Hiyo siku lali njaa mtu wangu.
Kwa sababu mtu ankuchukua macho akupatie tu 7,000 like that.
Ndio nilikuwa nakuuliza wewe ukiangalia. Na I think kitu moja ambayo pia mpaka tufurahie kama Wakenya ni kuwa Kenya really tumekuwa digital as a country, na ndio kuna moja mpaka tushukuru serikali, manake hao pia wametia bidii kuhakikisha kuwa tumekuwa digitalized, lakini pia hiyo udijitali inakuja na changamoto zake.
Okay. Asante, zungumza na Mkenya pale tukimalizia, Mr. John.
Kile naweza sema ni kuwa the world is a village. Kitambo ulikuwa mtu unaweza sema mimi bana mtu atani target kwa nini? Lakini kitu ambacho mpaka tujue ni kuwa kila mtu ako targeted. Vile nimesema, the most important thing ambao watu wanataka ni data. So tujitahadhari kama Wakenya, tuhakikishe kuwa ile footprint ambayo tunaacha kwenye digital world ni vitu ambazo kesho tutapendelea kuviona.
Okay. Okay.
Vile ulikuwa umesema watu wako, unajua vitu ambao wanaangalia, they need to be careful. Lakini mpaka tujitahadhari sana, manake tujaribu kuzuia kidogo, let's not be too trusting.
All right.
Manake vitu unajua la kushangaza ni kuwa serikali ikikwambia tunataka kuchukua jicho, watu kidogo sana wataenda. Lakini huyu ni mtu hata tujui anatoka wapi, lakini tunaenda willingly. Let's not be too trusting.
Yeah.
Tuzuie kidogo vitu ambazo tunapeana, especially kwa digital world kama Wakenya.
Okay. Asante sana msikilizaji, tumekuwa naye Mr. John Paul Onyango, country manager wa East Africa Checkpoint Softwares, papa hapa katika Bunge la Maisha, tukijadili tu kuhusiana na mambo yalivyo Worldcoin. Umesikia hapo, uamuzi ni wako.
Kabisa.
Sema tuonane.